Na kama ulikuwa haufahamu basi hii ndo nyumba ambayo alikuwa anaishi Salum Bubu almaarufu kama Mzee Nyange. Kwa familia ya Nyange ilikuwa inaishi hapa, na kama Blaza alivyokuambia pale, Mama Dangote alikuwa anakaa hapa kwenye hii nyumba kwa ajili ya kupumzisha nafsi kidogo, yeye na baba yetu Salum Bubu, Mungu amrehemu, apumzike kwa amani huko alipo. Bwana, mimi nikiripoti kutoka Tandale Magharibi, jina langu ni Romy Jons. Asante sana kwa uongozi wa Global TV Online kwa ajili ya kutupa support na kutupa tag sisi kuweza kukufikishia habari kama hivi tunavyokufikishia. Usiendelee kukaa mbali na sisi, basi endelea kukaa karibu ili uzidi kuwa rafiki yetu. Jambo kubwa la kufanya ni kusubscribe na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata kila taarifa tunayokuletea kutoka mjengoni. Miongoni mwa familia ya Bwana Idi Bubu almaarufu kama Mzee Nyange, basi huyu ni miongoni mwa familia ambaye anaweza kujitambulisha yeye kama nani na muweze kumfahamu kwa majina yake kabisa. Brother, inakuwaje bro?
Weza saizi bwana.
Salama ndugu yangu.
Safi, kwema.
Watanzania wanataka kujua labda wewe ni nani?
Mimi babake Ricardo Momo.
Baba yake
Kimdogo.
mdogo.
Yeah.
Labda kwa majina ni nani?
Naitwa Mahmudu Idi Salum Nyange.
Mahmudu Idi Salum Nyange.
Yeah.
Ili jina la Salum Bubu linatokea wapi?
Salum Bubu, yani Salum ina maana yule anaitwa Salum Idi Salum Nyange. Bubu kama jina la utani tu, alikuwa anauza mchele sokoni hapo ndo akawa anapewa Cliff Bubu. Yeah.
Labda unaweza kutupa historia kidogo ambayo hatujui kuhusiana na Salum Bubu, mkoje, familia ikoje, labda tuchambulie kidogo.
Salum Bubu mimi kakaangu anazaliwa yeye, anazaliwa mimi hapa. Katika familia sisi tulikuwa tuko watatu. Mmoja hapo kaka yetu mkubwa kafariki, akaja akafuata yeye mwenyewe kafariki, nikaja mimi ndo nimebaki peke yangu.
Wewe ndio umebaki kwenye familia.
Kwenye familia wa kiume ndo mimi peke yangu.
Labda kuna wengine labda jinsia tofauti na wa kiume.
Kuna dada zangu hapo. Kuna dada zangu tulikuwa dada zangu walikuwa wanne, wamebaki watatu, mmoja kafariki.
Labda Mzee Nyange almaarufu kama Salum Bubu ambaye ni babake, sasa hivi wanasema ni babake Diamond, ambaye ni babake mzazi pia Ricardo Momo na Idi Santos na dada yao mkubwa. Labda kipindi Diamond anatambulishwa kama huyu ni mtoto wa Salum Bubu, nyinyi ilikuwa ni mliichukuliaje?
Wakati namjua yule mtoto nilimkuta Kariakoo kwa bi mkubwa. Kariakoo pale nikamkuta siku hiyo kaka anatoka zake hospitali, kulikuwa na ndugu yetu mmoja kidogo akili zake zilikuwa sio nzuri. Kaka anatoka hospitali Muhimbili anakuja pale anamkuta Mondi yuko na Ricardo Momo. Sababu Ricardo alikuwa anacheza mpira Kaunda Yanga Kids. Kachezea sana Yanga Kids, baada ya kuchezea Yanga Kids akachukuliwa yule mtoto, kuna mtu kamtoa Tandale kampeleka kwa Ricardo Momo pale. Kamwambia huyu ndo ndugu yako, kwa hiyo utakuwa naye. Kutokana na yule bwana akumkataa, akamchukua mkono akampeleka kwa bibi yake. Yeah.
Labda Diamond sasa kipindi baba yake ambaye alikuwa anajulikana kama Mr. Abdul, Mzee Abdul alikuwa anajulikana kama ni babake mzazi. Nyinyi kama familia mlikuwa mnaichukuliaje?
Maamuzi yanayo mama, sisi hatuwezi kujua chochote kwa sababu siri ya mtoto anajua mama. Mama ndo kila kitu. Kwa sababu mama akisema sawa kwako, sawa kwako, akisema kwako kwako.
Sasa kipindi hicho ambacho alikuwa anatambulishwa sasa Mzee Abdul kama baba yake, na nyinyi ukweli mnaujua kama ni mtoto wa kaka yenu, hii ilikuwa iwatesi na kuwaumiza, labda mlikuulizia?
Haiwezi kututesa kwa sababu gani? Mama ndo kashaamua maamuzi yake yako hivyo. Huwezi kupingana na mama. Mama utapingana naye vipi na wakati kipindi hicho kaamua kwamba huyu mtoto mtu fulani. Sasa huwezi kubishana naye na wakati mama ndo kitu cha mwisho. Mama ndo anajua mimba imeingiaje, mama ndo mlezi wa mimba.
Lakini wewe kwa kuuelewa wako ukiambiwa uelezee hili jambo, labda unaweza kulielezeaje?
Mimi ninachokifahamu tangu utoto wangu na kuwa yule bwana nilikuwa namuona, japokuwa yeye akawa ananiona juu juu tu, lakini nilikuwa namuona. Na mimi kakangu alishaniambia bwana, mtoto wetu tumemkuta Kariakoo kule kwa bibi yake, akawa anakaa na kina Ricardo Momo, kwa sababu kakuwa na kina Ricardo. Yeah.
Kwa hiyo haya maneno ambayo yanatambaa mtandaoni kwamba Mzee Abdul bwana ni babake mzazi hivi na hivi sio kweli.
Inaweza sio kweli, inaweza kuwa kweli, kwa sababu siri ya mtoto kama nilivyokuambia anajua mama. Kwa hiyo huwezi kupingana na mama. Mama ndo kila kitu. Mama akisema sio kwako, sio kwako. Mama akisema wa kwako, wa kwako. Sasa huwezi kupingana kwa sababu wenyewe saa nyingine walikuwa wanasagana sagana muda mrefu, 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo kaamua mama kuweka wazi kwamba 1 2 3, kwa sababu yule mzee alimkuta yule bi mkubwa na ujauzito wa kakaangu, na yeye akaamua akamwambia bwana mimi nitalea, na kweli kalea yule bwana. Baada ya kuzaliwa akatoa jina, kakaangu akupiga kelele,
Kaka kwa kumsumbua.
hakumsumbua yeye.
Lakini aliwaambia kabla ya kufa, bwana nyumba fulani tuna mtoto wetu.
Aliniambia mimi bwana sehemu fulani kuna mtoto wetu, na ndio maana akaja kwa Ricardo Momo, kwa sababu wakati anafanya shughuli zake yule bwana anasheki, Ricardo Momo anauza mitumba, anampa hela, bwana mmoja achukua hii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya, anafanya.
Yeah.
Labda na Diamond alishawahi kuja labda kwenu sasa kama ukubwa wake ana baba mdogo hivi hivi na hivi.
Mimi akija nitampokea kwa sababu mimi tangu apate mafanikio sijaonana naye, nasikia tu bwana Mondi, bwana nasikia Platinum, bwana nasikia hivi. Mimi sijaonana naye mpaka sasa hivi, lakini kama Momo atakubali kumleta, bwana tuna baba yetu mdogo kwa sehemu fulani, mimi nitampokea.
Na labda huku nje sasa, ukiachia mbali Ricardo, ukiachia mbali Santos pamoja na huyu mtoto mwingine wa kike ambaye jina lake kidogo linatoka Asia.
Asia.
Kuna watoto wengine labda ndugu zake Diamond ambao wanashare baba labda kama wangapi
Wapo. Wako kama watatu hivi.
ambao wao wenyewe hawako karibu kidogo na familia?
Wapo na familia lakini hawapo na familia kwa sababu uunganisho wa kusema wapo na familia anajua Ricardo, kwa sababu Ricardo ndiye engineer wa kila kitu na anajua ndugu zake wako wapi. Mimi ananiletea tu bwana ndugu baba huyu mtoto wetu, baba huyu mtoto wetu. Kwa hiyo siwezi kumlazimisha tu kusema mlete mtoto wangu, mlete mtoto wangu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Labda kwenye familia ukiangalia Diamond amefanana sana sana na nani kwenye ukoo wenu?
Kafanana Santos.
Amefanana sana na Santos.
Yeah.
Nje ya Santos hamna mtu mwingine ambaye anafanana na Diamond sana.
Nje ya Santos hakuna mtu alifanana naye zaidi ya Santos.
Chimbuko la mziki kwenye familia labda lipo ama ni moja kwa moja limetoka na kwa Diamond?
Mafanikio wanajua wenyewe kwa sababu wao wenyewe wakawa wanafuatana na ndugu yake, anampa hela na sheki, wanaenda wanapiga mziki, anafanya hivi kwa sababu Mungu akitaka kukupa anakupa tu. Mungu kampa yule bwana kwa kupitia Ricardo Momo, kwa sababu Ricardo Momo ndo kamlea yule bwana na kule Kariakoo. Yeah, walikuwa Kariakoo wote.
Labda kwenye familia sasa kuna mtu mwingine ambaye kashawahi kuimba labda sana sana ama ndo Diamond wa kwanza?
Hapana.
Diamond ndo wa kwanza.
Yeye ndo wa kwanza kutokana alikuwa na uchungu wa maisha na anaangalia alikotokea wapi, akajaribu kweli Mungu kamnyoshea akatoka. Yeah.
Watu wamekuwa wanamwandama sana Ricardo kwamba anamshobokea sana Diamond, amemjua ukubwani, na umeweza kidogo kutufungukia kwamba Ricardo ndo mtu ambaye amemlea Nasib mpaka kwenye kufikia hii hatua.
Yeah.
Labda na Ricardo alishawahi kukwambia hapo awali, bwana ba mdogo, sisi tumeamua kuweka hii kuwa chini ya carpet kwamba Diamond hataki kujulikana kama mtoto wa familia ya Mzee Nyange.
Yeah.
Alishawahi kushiriki?
Sio kunambia Ricardo kwa sababu mimi ni mtu mzima, najua kabisa nini kinachoendelea chini ya carpet. Kwa hiyo nikajua tu iko siku Mungu atakuoneshea njia. Unajua riziki yako kama ipo ipo, kama hamna hamna. Kwa hiyo kama riziki imekuja basi inshallah tutaipokea, na yeye ataposema bwana tuna mzee wetu yuko sehemu fulani, basi na mimi nitakuja nitampokea kama mwanangu.
Huyu mzee labda alikuwa analalamika Diamond, mzee Abdul alikuwa analalamika Diamond amtunzi, Diamond amsaidii chochote. Unadhani kwamba ni Nasibu alitakiwa kumhudumia huyu mzee kama inavyotakiwa?
Nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe ukishajua babako fulani unaweza kumtunza usimtunze?
Yupi sasa anaweza kumtunza?
Wewe unajua, unaambiwa bwana babako huyu hapa. Aswa alisia wa babako kabisa, unajua huyu ndo babangu na kidogo kipato nacho, utamtunza au mtunzi?
Nitamtunza baba.
Kwa nini yeye alikuwa mtunzi yule mzee Abduli?
Sifahamu kwa nini.
Basi kuna asili ya kapeti, kwenye kapeti wana asili yao nzito wenyewe, wanajua wenyewe katika maisha yao jinsi yalivyokuwa. Yeah.
Labda sasa hivi ukiambiwa umwambie kitu mtoto wako Nasibu, unaweza ukamwambia nini?
Hayo ni ndani ya nafsi yangu, siwezi kutoa siri ya maisha yangu katika baina mimi na Nasibu. Kwa hiyo Nasibu atapokuja na yule bwana atapokuja na Ricardo, bwana baba yetu mdogo huyu, nitakaa naye chini, nitampa maneno mawili matatu ya kumpa.
Hujawahi kufanikiwa hata kuongea naye kwenye simu hata siku moja?
Nikimpigia simu yangu naona simu yake na iko busy. Unajua tena mabosi, na maana ukimpigia simu simu inakuwa inakata, ukimpigia simu simu inakuwa inakata, mpaka uchukue simu kubwa umtrack ndo unaona nayo. Yeah, ila namba yake ninayo.
Okay.
Yeah.
Basi nikushukuru brother kwa muda wako. Asante sana.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana, usijieni njema.
Haya.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.